Balozi wa Pamba nchini Mheshimiwa Aggrey Mwanri kwa kushirikiana na Bodi ya Pamba wamemaliza zoezi la kuelimisha wakulima wilayani Itilima juu ya kilimo bora cha pamba. Akiongea katika kikao cha majumuisho, Mheshimiwa Mwanri alikuwa na haya ya kusema.
Tumemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizungumza bungeni. Tumemsikia waziri mwenye dhamana ya kilimo amezungumza bungeni na alikuja mpaka hapa kwetu. Tumemsikia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akizungumzia namna ambavyo tunaondoka katika uchumi wa chini kwenda katika uchumi wa kati, uchumi ambao injini yake ni viwanda. Tukisoma projections za nchi, zao hili la pamba tunalozungumza hapa sasa hivi tunatakiwa tuzalishe tani zipatazo milioni 1. Ndiyo kazi tulipewa, lakini ukivunja vunja, tumekwenda mkoa wa Simiyu umepangiwa kwamba uzalishe tani zipatazo 500,000. Nusu ya hesabu zote hizo tulizopewa zimeletwa katika mkoa wa Simiyu.
Baada ya kumshukuru balozi na timu aliyoambatana nayo, mkuu wa wilaya ya Itilima Mheshimiwa Faidha Thalim alitoa msimamo wa ofisi yake ya kuhakikisha ufuatiliaji unafanyika kuanzia ngazi ya kata, kijiji na kwa wakulima wenyewe. Tumsikilize Mheshimiwa Faidha.
Nashukuru kwa zoezi ambalo mmelifanya, na nishukuru sana Bodi ya Pamba kwa sababu wao ndo kiini cha hili zoezi. Kama alivyosema katibu tawala kwamba hili lilikuwa ni jukumu letu kuongeza tija na kuongeza uzalishaji katika pamba. Ilikuwa ni jukumu letu kwa sababu sisi chanzo chetu kikuu cha mapato ni pamba. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa namna yoyote sisi kama wilaya tuumize vichwa kwamba ni namna gani tungeenda kuongeza tija ili kipato kwa mkulima kiongezeke, lakini pia pato la serikali liongezeke. Na moja ya sifa, Mheshimiwa Balozi, wewe umepitia halmashauri, moja ya sifa ni kukusanya katika asilimia zile ambazo uli predict. Mwaka jana tumekusanya asilimia 54 katika prediction ambayo tulikuwa tumefanya. Sisi hatujafurahia kwa sababu ni asilimia ndogo, lakini tungekuwa na asilimia 100 leo tungekuwa tunajidai vizuri kabisa, na tungekuwa tunapiga suti tukijigamba kwamba tumekusanya asilimia 100 au zaidi. Na sio sifa kwetu tu, hata ni sifa kwa wengine wanaotuangalia, kwamba wakisikia Itilima wamekusanya vizuri inakuwa ni sifa kweli, mnaonekana. Hata yale mapungufu ambayo viongozi mlikuwa nayo na watendaji huwa hayaonekani, wanasema wamekusanya vizuri, wako vizuri. Hayo mapungufu mengine ni madogo madogo, lakini inapotokea makusanyo yako ovyo, alafu inatokea na changamoto kidogo, mnaonekana kabisa nyie mmekaa hamfanyi kazi katika wilaya. Kwa hiyo niwashukuru sana Bodi ya Pamba na Mheshimiwa Balozi kwa kupita. Kwa kweli wakulima wameelewa, wale ambao walikuwa kwenye mikutano wameelewa, na ndio maana hata ulikuwa ukiona Mheshimiwa Balozi unapita kwenye mikutano, hasa kwenye somo la palizi pale, hasa kwenye somo la palizi wakulima walikuwa wanalifurahia sana, kwa sababu kile ambacho ulikuwa unakionyesha pale kwamba palizi mbaya ndio walichokuwa wanakifanya. Kwa hiyo tunashukuru sana. Sisi kazi yetu ni moja tu, ni kwenda kusimamia. Narudia tena alivyorudia mkurugenzi wa usimamizi, kama ulivyosema pale, unahakikisha mtu amefika, ameiona ndege, amepanda. Na mimi mkuu wa wilaya ndo nitafanya hivyo, kuhakikisha zile timu zangu zote ambazo tumezipanga kwenye vijiji. Tena nitamuuliza kabisa, umeenda umemwona mkulima, umefika shambani kwake, amepanda, amemwagilia. Ndio kazi.
Akiongea mbele ya hadhara hiyo, mkurugenzi wa huduma za usimamizi ndugu James Shimbe ameeleza umuhimu wa zao la pamba kwa halmashauri, mkoa na taifa kwa ujumla, na mpaka kupelekea mikoa mingine kuanza kilimo cha zao hilo.
Inavuna pamba ni Simiyu namba 1 kwa nchi nzima. Asilimia zaidi ya 50 ya pamba yote nchini inazalishwa hapo. Namba 2 kuna hiyo Mwanza, kuna Geita, kuna Shinyanga, kuna Tabora, kuna Simiyu, kuna Geita, kuna Kagera, kuna Kigoma, kuna Dodoma, kuna Katavi.
Sasa Dodoma ilianza kulima miaka kama mitatu minne iliyopita, na hii nimeisemea kwa sababu nitaka kuonyesha manufaa ya pamba. Dodoma alikuwa halimi, nikaanza na wilaya ya Chemba. Yule mkuu wa wilaya pale aliniita, nikaenda nikawachukua madiwani wote wa maeneo hayo, nikaanza kuwapa shule ya zao la pamba. Wakati nafanya presentation nilionyesha mkoa wa Simiyu sesi ushuru wa pamba walipata zaidi ya bilioni 1.3. Basi wa madiwani wakalipuka pale wakasema kumbe zao hili lina kipato kizuri sana. Kwa hiyo habari zangu zilisikika zikamfikia katibu tawala wa mkoa, akaniambia nenda wilaya ya Chamwino na mimi nitakuja huko. Basi mkuu wa wilaya akanipokea na madiwani wa huko. Nikasema tena nao wakalipuka, wakaniambia tena nenda Bahi. Nikaenda Bahi, nikawakusanya madiwani wakanipokea, nao wakasema sasa tunataka tulifahamu vizuri hili zao la pamba. Ndio wakaleta sasa wataalamu Itunguru, bodi ya pamba iliyogharamia. Dodoma inalima pamba na Manyara sasa hivi nayo iko ukanda wa mvua. Kwa maana hiyo sasa 98% ya pamba yote katika nchi hii, katika hii mikoa 17 inazalishwa kanda ya magharibi. Lakini Simiyu kinara.
Naye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Itilima Bi Elizabeth Gumbo aliwageukia viongozi wa AMCOS na kuwaasa kuhakikisha wanayalinda maslahi ya wakulima.
Mafunzo haya ambayo tumeyapata, ndugu zangu, ni mafunzo ambayo tunaenda kutekeleza. Yaani hakuna hata kimoja ambacho tumeambiwa hapa tunakiweka kwenye mkoba au kwenye begi tunaacha nyumbani. Yote ambayo tumeelekezwa hapa ni ya kwenda kufanyia kazi. Na wasimamizi wakubwa ni sisi wote ambao tuko hapa, kila mmoja kwa nafasi yake. Ndugu zangu wa AMCOS, kama tuliweza kuambia makampuni kwamba kampuni ambayo haitatushika mkono kuwa pamoja na wakulima hatutafanya nayo biashara, basi na AMCOS ambayo haitashirikiana na mkulima kuhakikisha kwamba mkulima anasonga mbele, anatimiza majukumu yake, na ile AMCOS tutaangalia wale viongozi walioko pale tutaweka pembeni, kwa sababu mimi naamini viongozi wa AMCOS wote mko chini yangu, si ndio jamani? Kwa hiyo kama kiongozi wa AMCOS hutaonyesha mfano, hutashirikiana na sisi katika hii boti ambayo tunaelea kwenda pamoja, tunakuchukua tunakuweka pembeni.
Mkulima wa pamba kutoka Zanzui ndugu Gwele Kadodi Kombe alipata fursa ya kueleza uzoefu wake hususan changamoto wanazopitia wakulima wa maeneo ya Mwagimagi na Zanzui.
Ina maana vijiji vya Mwagimagi, Zanzui na Kinamweli. Eneo hilo ni eneo zuri sana kwa uzalishaji wa zao hili la pamba. Mpaka sasa pamoja na ulimaji wetu wa zigizaga, ekari moja inapata zaidi ya kilo 1000, ila iliyopuliziwa dawa ambazo ni kali. Wengine mtabisha kweli. Zanzui, Mwagimagi na Kinamweli, ile ardhi ile nyekundu ile, hata kama mvua inyeshe yenye si ina ukubwa wa milimita ngapi, yani haina shida kabisa. Iwe kubwa namna gani mvua, hata ya mwaka jana na mwaka huu tulikuwa tuna relax, haina shida kabisa. Yani tunazalisha, lakini changamoto kubwa ni upande wa viuatilifu. Viuatilifu yani ikipatikana ile bulldog sioda ile ilikuwa tumika miaka ya 90 na kurudi nyuma, yani pamba ilikuwa ni nyeupe kabisa kama.
Kuna usugu, na ndio manake hata katika migao yao huwa wanapata ziada zaidi kuliko ile ambayo migao ya serikali kwamba apulizie mara tatu. Wao huo tunawapa wanapulizia mpaka mara saba. Kwa mfano Mwagimagi mwaka huu mpaka kuna dawa zilikuwa zimebaki. Baadaye nikawaambia wapeni sasa wale wakulima wakubwa waendelee kufanyaje? Kupulizia. Tunafahamu vizuri na tunazingatia vizuri. Nadhani watu wa huko wote ni mashahidi, wanafahamu hilo kwamba huwa tunatoa tunafahamu hivyo vitu, tunatoa upendeleo zaidi.
Kukamilika kwa mafunzo haya ambayo ni fursa adhimu kwa wanaitilima, bila shaka yatakuwa ni ufunguo wa fikra zetu kama wakulima ili kuhakikisha yanaenda kufungua maendeleo tuliyokusudia katika kilimo cha pamba.
Na kwa nukuu walizotuachia balozi, maendeleo siku zote ni ya wale wanaowekeza muda wao wa ziada katika kazi. Kama ni hivyo, kwa nini tusianze leo kwa kutekeleza kanuni namba 1 na namba 2 za kilimo bora cha pamba, ambazo kutayarisha shamba mapema na kusogeza mbolea ya samadi shambani.